Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Vile nilivyo.
Unyakuzi wa nyakati za mwisho. Na dhambi ndiyo kitu ambacho kitatufanya tukose huo unyakuzi wa mwisho. Tufungiwa Warumi 6:23. Katika uwepo ule wa kunyakuliwa siku ya mwisho, na sisi tupewe thawabu ya kwenda kuuawa. Maana yale ambayo unayoyafanya yanakuandaa kwa kitu kizuri, lakini unapotenda dhambi haina option, ni mauti. Lakini wale ambao wametulia vizuri katika Mungu wataurithi.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza
Nejo Biblia te Thesalonike ledukuya,
mlango wa 4. Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Kristo.
Kuna matumaini kwa wale watakao lala ndani ya Kristo Yesu, yaani watakao kufa wakiwa wameokoka.
Etii osiligi telelo oirura tiatua Kristo arashu otuata tiatua Kristo.
Nataka ujue hivyo.
Ayieu niyiolou ina.
Au watakao kufa, maana hiyo ndio hofu kubwa kwa watu kwamba na hii siku ya kufa kweli itakuwaje? Na wale waliokufa ambao wameshakufa wameenda, itakuwaje? Maana kama sisi wote tutasimama hukumuni na Yesu Kristo atatuhukumu, itakuwaje?
Amaa lelo oirurate tiatua keeya netuata netaasa ntorok kai etiu? Oyiok oishu kai etiu?
Mtume Paulo anawaambia kanisa, hatutaki mkae msijue habari ya waliolala, waliokwisha lala mauti,
Nejoki orkipare Paulo kanisa, kiyieu niyiolou orkiliku lelo oirurate tiatua keeya,
ili msije kuhuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Pee miponunu aisitani anaa irkulie lemeeta osiligi.
Haleluya.
Haleluya.
Sisi tuliookoka hatuogopi kifo,
Ore yiok ootajeutua nemekiure keeya,
lakini kitakachotuogopesha kifo ni hicho kitu tumehubiriwa na mhubiri leo, dhambi.
Ore entoki naisho yiok maturia keeya naa eng'oki, entoki natolikio yiok olalikioroni.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Enkai ang.
Maana ni dhambi tu
Amu eng'oki ake
ndiyo itakayopeleka katika mauti ya milele.
Naa ninye ake naisho oltung'ani meewaki keeya oontarasi.
Lakini waliolala ndani ya Kristo Yesu,
Kake ore loirurate tiatua Kristo Yesu,
wao hawapaswi kuwa na uoga, maana wana matumaini ya uzima wa milele. Mungu wangu, natamani kufanana nawe, nisaidie Baba, nisaidie Baba, nisaidie Mungu wangu, natamani kufanana nawe, nisaidie, nipe nguvu, nisaidie, niwe mwaminifu, nisaidie Mungu wangu, natamani kufanana nawe. Nina nyenyekea, niko chini ya miguu yako. Nina nyenyekea, niko chini ya miguu yako. Nina nyenyekea, niko chini ya msalaba wako. Nina nyenyekea, niko chini ya msalaba wako. Nina nyenyekea. Hallelujah. Thank you, Jesus. Waokoe wale hawajaokoka, ambao wametingwa na dhambi, wamefungwa na yule adui shetani. Katika jina la Yesu tunawafungua, tunawaweka huru. Asante Baba, maana umekuwa pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.